Tunaenda somo la leo linasema, somo letu la leo linatuambia kwamba namna tunavyopaswa kuishi, namna ya kuweza kuishi, namna tunavyopaswa kuishi. Huu mwili ndugu zangu tunaoishi nao, tunapoongea, tunapotembea, tunapofanya kazi zetu zote, huu mwili sio wetu. Huu mwili ni mali ya Bwana, na huu mwili yeye ndiye anaouwezesha. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16 na ile fungu la 17, hebu tusome hapo msomaji.
Wakorinto wa kwanza 3:16-17.
Nasemaje?
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
alafu Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Ndiyo. Yaani sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Ukiliharibu ili hekalu, Bwana atakuharibu wewe.
Naam.
Tunapaswa kuishi kulingana na yeye anavyotuagiza. Sasa ni namna ya kuweza kuishi. Na katika kula tunapaswa kuishi kama yeye anavyotuagiza. Tunapotembea tunapaswa kuwa kama yeye. Kila kitu. Ngoja nikwambie, unapoamua kumshika Yesu kutembea naye, ni lazima pia ufate neno lake linasema nini, wala usifate vyako. Huu mwili ukiuharibu, na yeye atakuharibu. Neno la Mungu limesema, sio ya kwangu. Sasa Mwanzo 7 fungu la kwanza hadi fungu la pili, Yesu ametuelekeza kila kitu namna ya kuweza kuishi, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa huruma. Hivyo ametoa maagizo vizuri, hataki ule kila kitu katika dunia hii. Mwanzo 7 fungu la kwanza.
Mwanzo 7 fungu la kwanza na pili asema, Bwana akamwambia Nuhu,
Ndiyo. Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu
Nuhu anaambiwa kwamba nimekuona wewe kuwa mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
katika kizazi hiki. Katika wanyama walio safi ujitwalie sabasaba mume na mke
Sasa wanyama walio safi ujitwalie saba saba, mme na mke.
na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili mume na mke.
Wasio safi wawili wawili, mme na mke.
Tena katika ndege wa angani sabasaba mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Ndiyo. Wakati ule wa gharika, Mungu alimwambia Nuhu, nimekuona kuwa mwenye haki. Sasa akampa maagizo, tengeneza safina. Alafu Nuhu akatengeneza safina. Ukisoma sura yote katika Mwanzo 7 sura yote ukisoma utakuta story yote ya Nuhu ikieleza pale. Lakini akampa maagizo kwamba wanyama walio safi wataingia saba saba, ujitwalie saba saba. Lakini wale wasio safi waingie wangapi?
Wawili wawili.
Wawili wawili. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni wa utaratibu. Kila kitu anachokifanya anataka ufate maagizo anayokuambia. Walawi 11 fungu la kwanza mpaka fungu la 12 anatuambia nini Mungu wetu wa mbinguni?
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala
Ndiyo. Sasa wanyama hawa ndio wenye uhai mtakao wala.
katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Hayawani wote walio juu ya nchi,
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
mwenye miguu ya kupasuka kati,
mwenye miguu ya kupasuka kati,
mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala.
huyo mwenye mguu wa kwato lakini anacheua, huyo ndio mtakao mla.
Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala, katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Ndio. Ndiyo.
Ngamia kwa sababu yu acheua lakini hana kwato,
Ndiyo. Ngamia anacheua lakini hana kwato.
yeye ni najisi kwenu.
Yeye ni najisi.
Na wibali kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato,
Wilibali ucheua lakini hana kwato, na yeye pia ni najisi.
yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Sungura anacheua lakini hana kwato, na yeye pia ni najisi.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Nguruwe yeye hacheui lakini ana kwato, na yeye huyo ni najisi kwetu.
Msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Yaani tusile nyama yao, tena usiguse mzoga wao, kwa sababu hao ni najisi. Mungu hataki kula kila kitu, yani hataki mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake kila kitu yeye anabugia. Yeye Mungu ni wa utaratibu, anataka kila kitu akupangie. Yaani unajua katika Biblia kila kitu kimeelekezwa. Namna ya kuishi tumeambiwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunatakiwa kuishi vizuri. Lakini pia sasa anatuambia namna ya kula, sio unakula tu kila kitu kila kitu. Wewe unabugia tu. Umeambiwa kabisa nguruwe yeye acheue, pa unakula na ni mtamu kweli kweli tayari. Na ukiona mama wa afya ametufundisha habari za vyakula na atazidi kutufundisha habari hii, namna ambavyo anachambua hawa wanyama ambao ni najisi kwetu, wana shida gani. Lakini Bwana ametuambia huyu ni najisi kwetu, tusile sungura, tusimle. Aya, tusome Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 8, linazidi kutuelekeza hapo.
Kumbukumbu ya Torati 14 fungu la 8, Biblia inasema, na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiguse.
Ndiyo? Ndiyo? Yaani nguruwe kwa sababu amepasuliwa kwato lakini acheui, huyo ni najisi kwetu, tena hata mzoga wake tusile. Mafungu yanaendelea kutuambia habari hizo za kula vyakula tunavyokula.
Naam.
Unajua kabla ya Israeli kuwepo kama taifa duniani kuhusu kula wanyama safi na kutokula wanyama najisi, agizo hilo lilikuwepo tangu wakati wa Nuhu baada ya gharika.
Gharika
Najisi si kwamba huyo mnyama haogi, hapana. Hapana, sio kitu kama hicho, bali wengine ni wala mizoga ila kusafisha nchi.
mazingira,
Yaani wengine ni wanakula mizoga wanasafisha nchi. Sasa unajiuliza hawa wanyama najisi wanakulaje mizoga, wanasafisha nchi, wakoje? Yaani unaangalia kabisa namna ya ule mnyama anayeambiwa kwamba ni mzoga anasafisha nchi, yule ambaye ni najisi. Angalia wanyama wote ambao ni najisi, utaona vile ambavyo hata alivyo. Ukimwangalia nguruwe leo sura yake ile, ukiona vile namna anavyokula, yaani hali katika utaratibu tayari huyo ni anakula mizoga, yani ni mchafu yule nguruwe, ni mchafu, sio mchezo. Labda huenda ndio maana ana mafuta hata mengi sana kuliko wanyama wengine. Lakini ye mwenyewe tayari, yani alipokaa tu vile ni kama lifagio fulani linafagia, linaenda linaenda linaenda, yani kunguruma kwenyewe shida, linaenda linafagia mpaka mwisho, linaenda. Huyo ndio ambaye tumeambiwa tusile. Bwana amesema usile nguruwe, alafu unafakamia na unakimbilia hatari, pia pia unakula uchafu, anaokota mizoga, huyo ni najisi kwetu. Twende tena. Unajua ndugu zangu, unaweza ukasema ninasali. Tulijifunza hapa, aliyekosa, aliyejikwaa katika amri moja, yani amri 10 ziko pale, lakini akaacha kitu kimoja, huyo amefanya nini?
amekosa juu ya yote.
Amekosa yote. Yani unapoamua kumpenda Mungu, mpende kwa kila kitu, vyote shika shika, kila kitu shika kwa Bwana. Sasa unasema kwamba mimi nampenda Yesu, mimi namwamini Yesu, mimi nimeokoka, ninajua, ninanena kwa lugha, natembea na Yesu. Lakini je, Isaya 66 fungu la 15 linatuambia jambo hapo. Anyway, tuache hilo fungu. Soma Isaya 66 fungu la 5, sema 15.
15.
Ndio
Maana Bwana atakuja na moto,
Bwana atakuja na moto,
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli,
atakuja na moto na magari ya vita kama upepo wa kisulisuli.
ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, na maonyo yake kwa miali ya moto.
Ndio, ndio
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake,
atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake.
nao watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi,
Watakaouawa na Bwana ni wengi.
watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani.
Wanajitakasa, wanajisafisha katika bustani.
Nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Ndio, yaani wanakula nyama nguruwe, panya na machukizo yote, lakini Bwana anasema watakoma pamoja. Asema nani?
Bwana.
Bwana amesema mwenyewe katika Isaya. Sasa mbona mtu unajiuliza, mwa jamani, tunasali, tunaenda kanisani, kwa nini wachungaji wetu, viongozi wetu hawatuambii haya maneno ya ukweli katika Biblia? Jamani, wanakuwa wapi? Kwa nini hayasemwi vizuri? Ezekiel 22:26 mpaka 31 inatueleza,
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu,
makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote,
Hao makuhani hawakuweka utofauti vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Tena hawakuambia watu wao kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo visafi, hawakueleza ukweli.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu,
Wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu,
nami nimetiwa unajisi kati yao.
na nimetiwa unajisi kati yao.
Wakuu wake kati yake wamekuwa kama umbwa mwitu wakirarua mawindo,
Yaani wamekuwa kama mbwa mwitu, wanararua tu mawindo, hawasemi ukweli.
ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu,
Wanamwaga damu, wanaharibu roho za watu.
wapate faida kwa njia isiyo halali.
Ndio,
Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo,
ndio, wanawatabiria maneno ya uongo.
wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno.
Ndio, yaani wanasema uongo, Bwana amesema hivi, lakini Bwana hakusema neno.
Watu wa nchi wametumia udhalimu,
Watu wametumia udhalimu,
wamewanyang'anya kwa nguvu, naamu wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki.
yaani wamewanyang'anya watu wangu, wamewatenda udhalimu bila haki. Unajua ndugu zangu, nikwambie, ukimwona mtu anasali, anaabudu, anasema nampenda Bwana, lakini huyo mtu anakula nguruwe, anakula vitu vilivyo najisi, huyo tumuiteje? Isaya 65 fungu la 2 mpaka la 5. Tuone neno la Mungu inamtaja vizuri kabisa.
Nitazameni, nitazameni, mchana kutwa
Nitazameni mchana kutwa.
nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima,
Ndiyo, ndiyo, ehe. Yaani wanafuata mawazo yao wenyewe, wanamkasirisha Bwana siku zote daima,
wakitoa dhabihu katika bustani zao,
wanatoa dhabihu katika bustani zao,
kufukiza na kufukiza uvumba juu ya matofali,
tena wanafukiza uvumba bila matofali,
waketio kati ya makaburi na kulala katika mahala pao pasiri,
wanaketi kwenye makaburi, wanalala mahali pao pasiri,
walao nyama za nguruwe na mchuzi na vitu vinichukizavyo
tena wanakula nyama za nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo katika vyombo vyao.
katika vyombo vyao. Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu,
Bwana, Biblia inasema watu hao ni moshi puani mwa Bwana,
moto wakao mchana kutwa.
tena moto wakao mchana kutwa. Anakuambia kwamba wewe endelea na mambo yako, mimi ngoja nifanye ya kwangu, tutakutana mbele kwa mbele. Yaani Biblia inasema watu hao ni moshi puani mwa Bwana. Unaweza ukasema kwamba ukawa upo hapo katika kundi la walao vyakula najisi. Yaani wewe unaweza ukawa hupo, yaani wewe haupo katika hili kundi la watu wanaokula vyakula najisi, lakini wewe unaweza bado Unaweza ukawa una vitu vingine sio vizuri ambavyo vimpendezi Mungu. Maana afya tumejifunza kwa namna pana sana. Na tunapojifunza namna hii, unapaswa hapo hapo kuanza mabadiliko na matengenezo. Sasa unasema kwamba mimi vyakula najisi wala situmii, hivyo nimevishika vizuri. Lakini pombe na kunywa, sigara navuta na vitu mbalimbali unavifanya. Lakini bado wewe unaugua. Ni kwa nini? Sikiliza. Unapaswa kuishi kwa kuzingatia kanuni za afya. Tumejifunza hapa siku ya kwanza katika kanuni za afya. Kuna kitu ambacho mtaalamu alitufundisha hapa. Lazima uwe na lishe bora, uwe na mazoezi kila siku, lakini unywe maji mengi, lakini upate mwanga wa jua. Na katika mwanga wa jua, unajua huu mwanga wa jua usiishie tu kwenda kuotea tu mwanga hivi. Yaani kila kitu katika kiungo, mtaalamu wa afya alikuwa ananiambia kwamba yaani hivi viungo vyetu vyote vinapaswa kupata mwanga. Ina maana kila kitu katika mwili kinapaswa kupata nini?
Mwanga.
Mwanga. Kwa hiyo unywe maji mengi, fanya mazoezi mengi, pata mwanga wa jua, lakini pata hewa safi, lakini pata mapumziko ya kutosha, na hatimaye umwamini Mungu. Na kila jambo unalolifanya uwe na kiasi. Yaani ukifuata kanuni za afya vizuri, ukaacha kula vyakula hivi najisi tulivyokatazwa na Bwana katika neno la Mungu, ukaishi vizuri kulingana na Bwana anavyotaka, hakika ndugu yangu utaendelea kuishi vizuri kwa sababu afya yako inakuwa imara. Unapaka mafuta ambayo hayana kemikali. Kwa hiyo tayari wewe unajenga afya yako vizuri. Ndugu yangu nikwambie, Yesu jioni ya leo anasema, njoo kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Na somo hili kwa sababu tu ya muda tunalifupisha, lakini napenda kuambia ndugu zangu, ili uwe na maisha mazuri, ili utembee na Bwana, ni lazima ufate mambo yake yote anayohitaji uyafanye. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8, Mathayo 11 fungu la 28 na 29, fungu letu la mwisho, Mathayo 11:28 na ile fungu la 29 inatuambia neno lingine hapo.
Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndiyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndiyo. Yesu anatuita jioni ya leo, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Mimi ni mpole, nanyi mtapata raha nafsini Unapoamua kufanya maagizo ya Bwana, unajisikia raha, unapata raha, unalala usingizi mtamu, kwa sababu neno la Bwana umelishika, wala hauna shida.
mwenu.
Kila alichosema Bwana na wewe umefanya. Ndugu yangu, jioni ya leo wakati tunamalizia, napenda kuambia kwamba hivi, ikiwa unasema kwamba mimi nilikuwa sijui, nilikuwa nakula tu nguruwe, nakula vitu vyote vilivyokatazwa, napenda kwanza nikukwambia, ukienda nyumbani nenda kasome mambo ya Walawi 11 sura yote, kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la mwisho. Hapa mimi sijasoma mafungu yote. Yaani kila kitu kimeelekezwa pale, mpaka vile viumbe vya kwenye bahari, mpaka wale samaki wameelekezwa katika Walawi 11. Ukishasoma wewe jiambie mwenyewe, unaamua kubadilika. Ni kwamba ili uweze, unawezekana unasema kwamba mimi nilikuwa sijui kama hii ni najisi, nilikuwa kwamba naona tu kama ni sawa, ninakula tu nitakavyo, ninaishi nitakavyo, lakini leo nimejua ukweli. Nimejua ukweli wa neno la Mungu, nami nimeamua kufata maagizo ya Bwana pote mbali wanicheke, wanichukie, waniseme, wanidharau, wanihukumu, wanifanye lolote, lakini mimi na Bwana nitashika maagizo yake.
Na wewe unasema kulingana na somo jana ulivyofundisha la ubatizo kwamba ni lazima nibatizwe kwa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa katika maji mengi katika mto Yordani, nami natakiwa kubatizwa. Lakini Waefeso ikatuambia 3:5 kwamba imani moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Nami nataka kuwa kitu kimoja na Bwana, nami najitoa leo, sijali lolote, sijali watanicheka, nami najitoa kubatizwa. Simama utembee kwa nguvu, njoo hapa mbele, mtumishi wa Mungu, mchungaji anaenda kukuombea. Siku moja nilipofundisha haya masomo ya chakula, wakati nasogea mbele, njoo mbele, waimbaji karibuni. Wakati nimefundisha somo hili la chakula sehemu moja, mtu mmoja akanifuata pembeni tulipotoka kwenye mkutano, akaniambia, mtumishi, sikia, mimi nina nguruwe nimefuga na wananiletea faida nyingi sana. Sasa nimesikia siwezi tena kuendelea kula nguruwe, nifanye nini ili niweze kuachana na mambo ya nguruwe? Nikamwambia, nenda upige magoti kwa Bwana, mwambie hili unalotaka kufanya, mwambie hivi. Lakini wewe madamu umeshajua ukweli, fanya maagizo ya Bwana. Nikamwambia hivyo. Akaenda usiku akapiga magoti nyumbani kwake, akamwambia Bwana vile alivyosema. Unajua kilichotokea? Kituko cha ajabu. Tulikuwa tunaendelea mkutano kama hivi hivi. Kituko kilichotokea, alipomaliza kuomba usiku akalala. Asubuhi alipoamka alikuta wezi wamekuja kufungua banda lake la nguruwe, nguruwe wote wamekimbia. Akasema huyu Mungu kumbe anasema ukweli. Asubuhi akakimbia tutafuta. Kile ulichoniambia mtumishi, nimeshangaa. Yaani kuna mambo mengi ambayo ikiwa utaamua kufuata maagizo ya Bwana utayaona kwa macho yako. Bwana hataki ule chakula chochote unachojisikia wewe. Ndugu yangu, wakati huu ni wakati wa kujiponya nafsi yako. Ni wakati wa kujiokoa. Ni wakati wa kumpokea Yesu. Usiangalie, njoo kwa Yesu. Yaani tii maagizo yake, tii neno lake inasema nini? Tembea mbele kwa miguu yako, sogea mbele. Bwana yuko pamoja. Bwana yuko pamoja nawe. Sogea mbele, njoo, njoo, jitoe. Wala usimwogope mtu yoyote. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana yuko pamoja nasi. Usimwogope mtu. Twende kwa Yesu mimi na wewe.
Tuijue imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo,
Twende kwa Yesu mimi na wewe.
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, na milele kukaa na Bwana, na milele kukaa na Bwana. Na kusubiri wewe usogee mbele ili tuweze kuomba. Sogea, jitoe, jitoe. Wewe unayehitaji kubatizwa njoo mbele. Wewe unayehitaji kuombewa njoo mbele.
Bwana na waje atwambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njooni, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Njoo mbele tuweze kuomba. Basi tunaingia katika maombi. Karibu mtumishi.
Basi yawezekana Roho wa Bwana bado anaendelea kusema nawe pale ulipo, unaposikia fundisho hili na mafundisho mengine ambayo yameendelea kufundishwa hapa, na ukweli wa neno la Mungu ukiendelea kusemwa, na Roho wa Bwana akiendelea kunena nawe ya kwamba kwa nini uendelee kusita. Fungua moyo wako, ruhusu Bwana akubadilishe. Maana hakuna mwanadamu awezaye kumbadilisha mwanadamu mwenzake. Sisi tumepewa tu fursa ya kusema kila ambacho neno la Bwana linasema, na ni Mungu mwenyewe mwenye kugusa mioyo yetu. Na kwa sababu imempendeza Bwana kwamba neno hili lifundishwe, na kwa kutambua ya kwamba bila shaka wako watu wa Mungu katika eneo hili ambao wanatamani wakiwa na shauku kwa muda mrefu wakiutafuta ukweli wa neno la Mungu, na sasa limenenwa, basi kwa nini uendelee kusita? Fungua moyo wako, jisalimishe kwa Bwana, maana yeye ndiye Mwokozi wetu. Usimwangalie mwanadamu, usimwangalie mzazi, usimwangalie baba, mama wala kiongozi wa dini. Usishike mapokeo kwamba nilizoea hivi, nilikulia hivi, nilifundishwa hivi. Sikia kila ambacho neno la Bwana linachosema. Na zaidi ya yote, amua kutoa maisha yako kwa Yesu, maana hapo ndipo palipo na usalama wetu pekee. Basi tunapokwenda kuomba, tukiinamisha nyuso zetu, iwapo utakuwa umeguswa, basi usisite kutembea hata pale ulipo wakati tunapoomba. Lakini unayetusikia hata huko nyumbani, wewe pia tunakusihi ya kwamba ruhusu Roho wa Bwana anene nawe huko nyumbani uliko, na yumkini kama unatamani kubatizwa pia, lakini kuwa sehemu ya familia ya kanisa, na ukiendelea kujifunza mafundisho ambayo yameendelea kufundishwa hapa, waweza pia kuwasiliana nasi, na baadaye tutataja namba zetu za simu. Wewe unashindwa kutufikia lakini unatamani kuwasiliana nasi, basi tutataja namba zetu za simu ili uweze kuwasiliana nasi kwa mawasiliano zaidi. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mungu wa upendo, wewe utupendaye upeo, ndiye wewe Mungu wetu uliyeona vema ya kwamba katika muhula huu neno lako lihubiriwe katika eneo hili la CHIDIDIMO na Sokoine. Ni ujumbe wa matumaini ambao yawezekana kabisa katika maisha yetu ya imani hatujawahi kuusikia, lakini huenda kwa sababu ya kutokusikia katika nyakati zilizopita tumeendelea kubaki katika misimamo yetu na mitazamo yetu ya kiimani. Tumebaki, Mungu wetu, katika mitazamo yetu ya kidini, tumebaki katika mitazamo yetu ya kimafundisho, tumebaki katika mapokeo ya wazazi, tumebaki katika mila na desturi. Lakini neno lako linatuita kwamba ni desturi yako Yesu pekee ndiyo iwezayo kutuokoa. Ni kanuni na sheria yako pekee ambayo wewe ulioifuata na kuiweka katikati yetu na ikahubiriwa na inahubiriwa, ndiyo inayoweza kutusongeza na kutuleta kwako katika tumaini. Na jioni ya leo watu wako wamesikia. Tazama kundi hili zuri ambalo limepiga hatua na kuja mbele na kutoa maisha yao kwako, wakikiri ya kwamba bila shaka yako ambayo Baba watu wako walipungua machoni pako, na sasa wanaungama na kukiri ya kwamba wanahitaji msaada kutoka kwako. Washike kwa mkono wako wenye nguvu na kuokoa. Lakini yawezekana Baba na Mungu wa mbinguni, yupo dada mmoja pale akiwa katika bonde la kukata shauri, yuko kaka mmoja pale, baba mmoja akiwa katika bonde la kukata shauri. Roho wako akamsukesuke na kumtia shime, amani ikakose moyoni mwake, atamani Baba kujiunga pamoja na wewe katika maisha haya. Kwani ni nini kilichobaki zaidi ya kukucha wewe Mungu wa mbinguni? Maana hata hivyo unatangaza wazi wazi, imetupasa kukuabudu na kukutukuza Mungu uliye muumbaji wetu. Na wewe umetupatia maelekezo, kwa sababu hata hivyo si muda mrefu unakuja Yesu, na unakuja na ujira kumlipa kila mmoja wetu kwa kadiri ya kustahili kwake alivyoishi katika ulimwengu huu. Kwa wema kupata uzima wa milele, lakini kwa uovu kupokea adhabu ya milele. Sasa ni saa yetu ya kufanya maamuzi. Kwa kuwa saa ya wokovu ni sasa, kwa nini tusitesite katika njia mbili? Nami ninakusihi Mungu na Baba wa mbinguni, gusa mioyo ya watu wako, watie shime, Wako wengine wakiwa katika majumba yao, mioyo yao ikiwaka kutafuta wokovu huu. Wapo wakina Kornelio katika eneo hili ambao sadaka zao na sala zao zafika kwako, lakini wanatamani ni jinsi gani wawezavyo kufika kwako. Nawe ndiyo maana umetuma kina Petro, hawa kina mama wamekuja kuleta ujumbe huu uokoao. Wapo wale kina Malkia wa Kandake ambao uliwatuma kina Filipo kukutana nao hata katika vyombo vya usafiri. Na ndiyo maana Mungu wetu unatukutanisha na jamii ya watu wako wasikie habari hizi. Sasa tunakusihi na kuomba, pokea ibada yetu jioni ya leo, pokea maombi ya watu wako, pokea dua za watu wako, pokea maombi ya watu wako, pokea maungamo ya watu wako, pokea toba za watu wako. Tupokee sote na Mungu wetu, tufanye tusimame kwa upande wako hata mwisho. Jioni hii tunaporudi nyumbani, tembea pamoja nasi. Amani yako iwe na kila mmoja wetu. Hata kule majumbani tupatie usiku mwema wa amani. Na kama kuna wagonjwa katika majumba ya watu wako, gusa miili yao, leta uponyaji utokao juu. Wapo watoto wako walio katika viwanja hivi, wengine ni udhaifu katika afya zao, tunawaweka mikononi mwako Mungu wetu. Nasi kwa imani tukigusa vazi lako kwa imani, Baba, gusa miili ya watoto wako. Wenye miguu iliyokufa na kupooza, wapatie nguvu. Wenye macho yasiyoona, Baba na Mungu wa mbinguni, kama ulichanganya tope na maji ukagusa macho ya watu wako wakaona, gusa macho ya watu wako sasa kwa imani.